Chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Kampendeza kampendeza Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Sabaya Sabaya CCM oye! Uchungu wa mwana.
Wote wa jumuiya ya wazazi msimame, wote wanachama wa jumuiya ya wazazi msimame, wote wanachama wa jumuiya ya wazazi msimame, mwenyekiti aone. Asanteni. Ndugu mwenyekiti niliyosimama mbele yenu, naitwa Mariam Makongoro, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Sinza. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi, kumtambulisha mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi Anset Sambala 2023. Mtangulizi. Kata ya Sinza ni miongoni mwa kata 14 ambazo zimeunda wilaya ya Ubungo. Ni miongoni mwa kata 8 ambazo zinaunda jimbo la Ubungo. Kata yetu ni kata mashuhuri huingiza wageni na kutoka sehemu wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa viongozi wa CCM kata ya Sinza, pia inatoa pongezi kwa viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Uchungu wa mwana aujua yeye. Asante.
Kabla ya kushukuru, nianze kwa kukupongeza kwa ushindi na kuweza kuwa kiongozi wetu wa jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Ubungo. Hongera sana. Lakini cha pili, kabla sijaendelea, kwa heshima na taazima kubwa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote mliohudhuria kikao cha leo. Nilikuwa najaribu kuangalia sura za viongozi wangu, naona ziko vizuri. Naomba tujipongeze. Usafi wa mazingira kwa kupitia jitihada, hamasa ya jumuiya ya wazazi, sasa hivi kila mtaa una kamati ya mazingira. Kwa sababu ya muda, lakini ningependa kuwasimamisha hapa kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Labda ni nyamaze niweze kutambua tu uwepo wa hizo kamati za mazingira za kila mtaa. Kwa chama tunasema tawi. Tuna mradi, mheshimiwa, wa jumuiya ya wazazi wa uchumi. Tuliunda kamati ya watu watano, ni vijana ambao wanajitambua, wako faya na wana uchumi, na wengine wana elimu za vyuo vikuu. Wamefanya kazi kubwa, lakini baada ya kufanya tathmini wakasema fursa kubwa ya kiuchumi iliyopo sasa hivi ni uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo tumeanzisha kitu kinaitwa biashara ya kupitia mitandao ya kijamii. Hii biashara tumeichagua kwa mambo makubwa. Sababu zilizofanya tukachagua ni tatu tu. Biashara hii haihitaji mtaji mkubwa, mtaji kidogo tu. Biashara hii pia haihitaji nguvu nyingi, lakini hii biashara inahitaji tu akili. Akili ndio zinatakiwa kuwa nyingi. Nimechagua hawa wajumbe wana akili sana. Ningeweza kusema wasimame wasalimie, lakini muda hautoshi, lakini waliniomba kama utapata muda baadaye utuzindulie rasmi hii biashara kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini kwa mahitaji ya hii biashara, ili tuweze kuendelea vizuri, mahitaji tulionayo lakini yako chini juu ya uwezo wetu, tunahitaji ofisi na store kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa, kwa sababu biashara tumeamua ni ya mabegi, na sisi jumuiya ya wazazi tunaamini kwamba mabegi, kila mtoto anahitaji begi, kila shule inapofungua baada ya miezi mitatu, sita, minne, mtoto anahitaji mabegi. Kwa hiyo tunataka sisi tuwe kisima cha mabegi mazuri kwa ajili ya watoto wetu yanayodumu. Lakini vile vile tutahitaji hapo baadaye kuwa na bodaboda, kwa sababu tunataka tuwe tunafanya home delivery, mtu anapelekewa pale pale. Kikubwa tunachohitaji, mwenyekiti, utakapotusaidia labda baadaye utakapokuwa unazindua, tunahitaji followers wengi. Kwa hiyo kama ukatusaidia followers jumuiya ya wazazi Tanzania nzima wakatufollow, tunatajirika kesho, hatutakaa tuje tukusumbue kuombaomba wala kwenda kwa matajiri.
Shughuli hii kuna kauli moja ambayo akisema shule ya kisanii, si ndio? Ehe, sio hivyo. Na mwenyekiti wa chama uko hapa, na kwa sababu uko katika Zindua na ninyi na wewe mwenyewe utawajibika, kwa sababu wewe ndio mwangalizi wa Chama cha Mapinduzi. Kama wameamua kwamba kwa mtindo wa hisa wanunue hisa, na kweli wamaanishe hivyo. Na mimi nitanunua, nafikiri ninunue hisa, si ndio? Ndio niweke hisa, sio? Mimi nitachangia shilingi 400,000, alafu kama, lakini kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa jumuiya niseme tu kama ni hiyo, lakini ni kama nimeweka kama mtaji wenu wa kuanzia, alafu hisa nitakuja kununua mtakapoanza. Kwa hiyo nimeweka kama mtaji, alafu then baadaye na mimi nitakuja nitanunua hisa nione kwamba kwa kipindi ambacho Mungu atanipa nguvu kuwepo ndani ya jumuiya ya wazazi kama mwenyekiti, nione kweli hiyo shughuli inaendelea. Maana mwisho wa mwaka ukija, si nitakuja kudai changu mzee. Ehe. Maana mimi bwanangu mimi kang'ang'anizi mzee, au sisahau. Hapo naenda kwenye dari yangu na dari yangu hatari, naenda naweka kumbukumbu. Lakini hiyo ni kama mtaji tu nimeweka kama jumuiya yangu ya wazazi Sinza, lakini nitakuja kununua hisa zangu za kutosha tu. Asante sana. Kwa kusema hivyo, sema kwamba mradi huu nimeuzindua leo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023. Asante.
Wazazi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata yetu ya Sinza, kwa kuchambua hilo na nikiwa kama mwenzenu, mimi nitachangia shilingi 100,000 kwenye mtaji, lakini pia nitashawishi na wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu wakiwepo kina nangu na wengine ambao tunakutana kwa halmashauri kuu ya CCM.
Uchungu wa mwana
Aujuae mzazi.
Hili ni wazo zuri, ila kabla sijasema mimi nitachangia nini na ushauri kwa mwenyekiti wa kata na kamati yake wanaoshughulikia jambo hili. Nilikuwa nawaza kwamba tuweze kujaribu kubalance maslahi ya wengi na ya mmoja mmoja. Nina hofu tukinunua hisa mchango kwa jumuiya ya wazazi utakuwa mdogo, 20% naona kama uko chini kidogo. Ni ushauri, ni maono yangu. Labda tungefanya 50% au 51 za jumuiya. Na bahati nzuri tumeshaanza na mwenyekiti ametoa 400,000 na mjumbe amechangia 100,000 na wengine watachangia. Hiyo itaanza kuwa mchango wa jumuiya kwa hiyo 51%, alafu 49 ndio wengine wote wanaotaka wanunue, ili mwisho wa siku tugawana faida, kwa kuna kiasi cha kutosha ambacho tunapata kwenye jumuiya kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Asanteni sana. Mimi nitachangia pia shilingi 100,000. Asante sana.
Kwa kuwa sasa umeshazindua huu mradi wa jumuiya yetu ya wazazi kwenye kata ya Sinza, nami kama diwani kwenye kata hii ya Sinza napongeza sana jitihada za wazazi kwa hicho wanachokifanya. Kwa na mimi moja kwa moja na kwenda kununua begi hili hapa kwa shilingi 100,000. Lakini pia nitanunua begi lile dogo kwa shilingi 50,000 na kuitoa zawadi kwa yeyote mwenye mtoto mdogo ambaye begi hilo litamfaa. Kwa hiyo
CCM oye! Ndugu zangu wazazi kata ya Sinza, mimi niwapongoze kwa kuzindua mradi huu wa kisasa wa mabegi. Mimi nitawachangia 30,000 kwenye mradi wenu.
Ninawapongeza sana Jumuiya ya Wazazi Kata ya Sinza kwa kuanzisha mradi huu ambao hamtakuwa tegemezi tena kwa ajili ya mambo madogo madogo wala tegemezi kwa viongozi wetu wa chama au sehemu nyingine. Mimi nitachangia 50,000.
Mimi niseme kwenye huu mradi nitachangia shilingi 40,000.
Wazazi oye! Mimi na katibu wangu Halid Mushe tunachangia shilingi 150,000 kwa kila mtu, kwa jumla ni shilingi 300,000.
Kwa majina ni Abigail Kileo na napenda kuwashukuru wote. Mara yangu ya kwanza kufika kwenye mkutano wa CCM. Nimejaza fomu ya Kuomba kadi ya wanachama na leo ni mara yangu ya kwanza kufika. Nashukuru kwa baraka nilizo.
Wetu huu na uweze kutoa nasaha. Karibu sana mwenyekiti.
Sinza oye! Ndugu mwenyekiti wa wazazi kata ya Sinza, katibu wa wazazi wilaya, kamati ya utekelezaji wilaya, mwenyekiti wangu wa wazazi kaangu nangu, katibu wa CCM, katibu wangu wa CCM Khalid, katibu wa wazazi Mheshimiwa diwani, waheshimiwa sana wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, Mheshimiwa sana rafiki yetu na daktari wetu Fawizi hospitali ya Sinza, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa CCM.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nimshukuru Mungu ambaye ameweza kutukusanya jioni hii ya leo katika hema hili, na niwashukuru sana viongozi wangu wa wazazi kata ya Sinza kwa kuweza kutukusanyia hadhara hii. Wenye viti wangu na katibu, ninashukuru kwa haya ambayo imeandaa, lakini najua slogan yangu kubwa nasema jumuiya ambaye inajitegemea, na nasema mara nyingi straight kabisa, sitaki jumuiya ambaye ni ombaomba, kwa sababu na nashukuru kwa sababu mmeonyesha njia, mmesema mnazindua mradi wenu leo, ni jambo jema sana, na naomba iwe kweli na tuone mafanikio yake na tuweze kupata mrejesho. Katibu, nafikiri utapata mrejesho kwa sababu tunataka kila kata ijitegemee, lakini si kata tu. Mkishakuwa ameanza, mnaambukiza na matawi yenu A, B, C, D mpaka E, na yenyewe zipate kitu cha kufanya ili kwamba tuweze kupata jumuiya ambayo inajitegemea. Hilo ndio slogan yangu kubwa sana sana, na usikubali kama kiongozi yoyote yule kuishi katika miaka 5 usiache alama katika nafasi uliyofanya nini, uliopewa. Kiongozi mzuri lazima aache legacy katika nafasi.
Wa mwana fahari ya Sinza. Sasa nitoe nafasi walau tano za maswali kwa kifupi, unaenda haraka haraka, usianze kutoa historia, manake wataanza, ukishaona wameshaanza kule nyuma, wameshaanza hey, manake unaleta mbwembwe. Kwa hiyo unaenda moja kwa moja. Nianze na mzee wetu pale, ulikuja kwa kifupi sana, ufafanue ama utoe maoni, chochote unachotaka.
Anataja jina, ataje jina alafu
Unataja jina alafu baadaye unaendelea.
Kwa sababu sisi wenyewe kwanza lazima tujitazame wakati tunapofanya haya matendo, kwa sababu watoto sasa hivi wamekuwa na akili sana na mtandao umekuwa mkubwa sana, wanaangalia katika mavideo, katika nini. Mtu utamkuta anafanya tendo la ndoa wakati muda sio mwafaka na watoto wako pale pale. Sasa nafikiri watoto watakuwa wanafanya nini wakati anajua video? Mimi nimeona kuona kabisa, nimeshaona kabisa mtu na akili zake anafanya tendo la ndoa mchana na mtoto wake yuko pale nje, kaja mwenzake anauliza hiyo video nini? Anambia hiyo video, kwa sababu kashaelewa baba yake anafanya nini saa hizi. Kwa hiyo naomba tujiangalie sisi wenyewe wazazi, muda ule ambao tunataka kufanya hizi shughuli, kama tujajiangalia.
Asante meza kuu, asante wote mliohudhuria. Mimi naitwa Hidaya Yakubu Mwaipiana, ni mjumbe wa shina namba 1 Sinza
ni Daya.
Hidaya Maipiana.
B. Mimi kuna kitu ambacho kinaniuma ambacho kuhusu wafanyabiashara wanapofanya mambo yao ya uchafu, mtendaji anakuwa hayupo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakuwa hayupo. Yaani we mjumbe ukienda pale unaweza ukajibu majibu yasiyokuwa na maana. Sasa sielewi hapa, nilikuwa naomba ushauri. Utakuta wanaofanya biashara humu barabarani wanachukua kwa mfano watengeneza chips, wakina mama ntilie, utakuta wanachukua hata maukoko wanamimina katika ile mitaro. Sasa huku tuendako itaziba ile, sitakuwa changamoto kwetu. Lakini ukienda ukiwaambia, na hasa nyakati za jioni, viongozi wote wanakuwa hawapo. Kwa kweli mtendaji wetu wa kata Ana kazi kubwa sana kwa kweli. Hata akienda saa zingine maskini ndio hivyo wanamshambulia. Sasa sijui tufanyeje. Tulikuwa tunaomba mwongozo wa kutusaidia kuhusu hawa wafanyabiashara wa mabarabarani. Na la pili, gereji zimekuwa nyingi kwa ajili ya yani wanachafua mazingira. Hiyo pia inachangia. Ningeomba.
Kwa majina naitwa Kihombe Mwita Magambo, ni Ema, natoka Sinza D. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya msingi Sinza kwa miaka 6. Mimi mwenyekiti nimeguswa sana na swala la ofa ya kutafuta kiwanja na kujengewa shule. Sasa ombi langu ni kwamba kama ujuavyo, Sinza hii sasa hivi hakuna sehemu utapata kiwanja chenye hati. Wazo langu, sisi tuna shule karibuni 9 hapa. Nilikuwa naomba kama kuna mfadhili ama fungu lolote tuliallocate, tuboreshe shule zetu zilizokuwepo, maana yake bado zina hali mbaya.
Huseni, mjumbe wa shina namba 5 Sinza E. Awali ya yote niwapongeze viongozi wangu kwa kuweza kufika siku ya leo, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Ushauri, nimekuja kwa ajili ya ushauri hasa upande wa wazee kupitia mganga mfawizi. Mganga mfawizi katika hospitali ya Palestina, aidha wewe hujui, kuna washauri au wasaidizi wako, majibu au lugha inayokuwa inatumika si nzuri. Mfano siku ya jana mzazi wangu aliumwa, wakati najiandaa kutoka kwenda kwenye shughuli, babangu akaanguka, damu ilikuwa ndogo, ana kadi ya msamaha. Nikafika hospitali ya Palestina, katika kwenda kutafuta tiba tukaambiwa weekend wazee hawatibiwi. Ina maana weekend wazee hawaumwi, akiumwa weekend mzee anakuwa atibiwi. Aidha hilo ulijui. Kwa naomba wasisitize kwa kuwaambia.
Ni kwamba kuna malalamiko hasa kutoka kwa walimu kwamba kuna baadhi ya wazazi wana kile kitu wakiitwa katika kutoa labda wanapea maelezo kuhusu watoto wao, wana kile kulalamika na kutukana sometimes walimu. Hilo nimelipata kutoka kwa walimu. Kwa hiyo naomba rai kwenu mtusaidie wananchi waweze kutambua maana ya kazi yetu. Kazi yetu sisi lengo ni kuleta maendeleo. Lengo ni kuona kwamba mwanafunzi anayesoma katika shule zetu kesho na kesho kutwa anakuwa raia bora, anakuwa raia ambaye anafaa katika jamii yetu. Lakini tumekutana na wazazi ambao unamuita mtoto wako amekosa 1 2 3, lakini ushirikiano unakuwa ni mdogo. Kuna hilo. Lakini tumekutana pia na wazazi ambao hawatambui kama mtoto anasoma au hasomi. Tuna shida kubwa hasa kwenye kupokea ripoti. Kuna shule nyingi, hizi shule zetu zote, kuna baadhi ya wazazi ambao hawajapokea ripoti mpaka sasa. Mpaka hivi tunavyosema mwezi huu wa pili, wa tatu, hajapokea mzazi ripoti. Mimi niombe popote mlipo mtusaidie kufikisha hii taarifa. Wazazi, nimeomba walimu watupe majina ya hao watu, hao wazazi ambao wao wanajua tu kuja kwenye graduation, hajui kama mtoto wake amepata zero, atapata zero au atapata nini. Hajui mwendelezo wa elimu, anapohitajika ushirikiano hayupo. Tunaomba sana wananchi wenzetu mtusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi waliotuzunguka katika jamii yetu, waone umuhimu hasa wa elimu. Lakini pia katika matokeo, tumeona matokeo yalivyo. Matokeo ya mwaka jana kwa sekondari hayakuturidhisha, na mwaka huu lengo ni kuleta maboresho zaidi, na tumeanza toka Januari, tunayafanyia kazi. Kuna mikakati mingi sana hasa kwa sekondari ambapo kuna mwanguko mkubwa. Tumegundua changamoto ya kwanza ni lugha, na tumeanza kuifanyia kazi. Nafikiri kama kuna mtu ambaye na mwanafunzi yuko Mugabe, mwanafunzi yuko Mashujaa, Kitu ambacho tumeanza kukiona, hiyo changamoto ya lugha imefanya watoto wasielewe kuandika vizuri au kuelewa maswali. Kwa hiyo hilo tunalifanya shuleni kwamba tunajitahidi tutumie lugha ile husika katika mambo yetu yote. Hakuna mwalimu kuongea lugha ya Kiswahili wakati anatakiwa kuongea Kiingereza. Kiswahili kiongelewe kwenye somo husika. Hilo tumeliweka kama msisitizo, naona linaendelea, nafikiri na kelele pia zinapungua. Ukienda Mgabe pale sasa hizi kweli okay, kelele zilikuwa nyingi sana, watoto hawaji shule, watoto wanakimbia huku na kule, lakini nafikiri mwalimu ni shahidi, kuna kinachofanyika. Naamini kwa hali tunayoiwekea pale na nguvu tunazoziwekeza, tunaamini hilo litasaidia. Lakini pia tuna upungufu wa miundombinu kama ambavyo tulivyoambiwa hapa alivyosema Mheshimiwa Diwani. Tunaomba kama inawezekana, msisikia kuna wadau mbalimbali, basi tusaidiane huku na sisi tunahangaika, basi tuhangaike wote. Mimi niombe tu kwenye upande wa elimu kuna mengi, kuna mengi sana. Walimu
Yule mzee wa kwanza kabisa alianza kuongea, nadhani ametoa nasaha kwa wazazi wenzangu kwamba mambo ya kikubwa tufanye kwa stara, si ndio? Maana amesema yale ambayo yeye ameshuhudia, lakini nadhani ni utofu wa maadili kwa mzazi kwa mambo ya ndani watoto kushuhudia. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi hilo mlichukue na tujirekebishe. Ni swala la kujirekebisha tu kwa wazazi. Yeye amelishuhudia na amejaribu kuambia wazazi wenzetu tujirekebishe katika hilo. Na Hidaya yeye ameongelea habari ya mitaro inatupiwa uchafu na wafanyabiashara. Viongozi wa serikali ya mtaa katika ile wako wapi ambao wanatoka katika mitaa ile?
Ameongelea Sinza yote. Sinza B baba. Si upo mwenyekiti, tumemwona
Si yupo?
Saidi Kaunga.
Unafahamu habari hizo? Uchafuzi wa makaravati mpaka yanataka kuziba. Basi fuatilia basi ndugu yangu, alafu tengeneza sheria ndogo ndogo ya kuwabana wale watu uweze kusaidia kuweza kuokoa miundombinu ambayo serikali imetumia hela nyingi. Ni wakwetu wafanyabiashara, ni wakwetu, ni wapiga kura wetu, lakini kutumia busara na kukaa nao na kuambia waweze kufanya. Mbona kwenye miji watu wanafanya biashara tu usiku, lakini ukiamka asubuhi utadhani kama hawapo, na uchafu wanaweka katika sehemu ambapo inatakikana. Na nyie ulizeni na watu wengine wanafanyeje? Mnapoamka asubuhi miundombinu iwe sawa, sio kwamba wanafanya biashara wamekatakata machipsi na nini wametupia, imekuwa tena karava imekuwa ni dampo. Mwisho wa siku tunakumbana na mafuriko kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Naomba sana ushughulikie hilo ndugu yangu. Na Kiondwe
Gereji.
na habari ya gereji, na hilo gereji habari ile ameeleza gereji zimekuwa nyingi, ili tutalipeleka. Hii nafikiri ni swala la inamhusu diwani na DC, ili tutaandika kwenye ripoti yetu, tutapeleka, watakuja kujustify kweli kuna gereji zimezidi katika maeneo ya makazi ya watu sana. Ili tutaliandikia taarifa alafu tutapeleka kwa wahusika. Maana yake sio tunakwenda tunapokuja katika ziara kama hizi, haya yote ambayo tunazungumza, yale ambayo inamhusu mbunge atapelekewa, inahusu DC atazipata mwisho wa ziara yetu, maana taarifa tunazipeleka. Na Kiondo yeye amesema kwamba hizi shule za serikali, shule nyingi ziko bado ina matatizo mbalimbali. Ndugu yangu, nikwambia kwamba ili hawa wafadhili na mradi huu ni wa chama, sio wa serikali. Kwa hiyo mradi unasema unatoka mkoani kwa watu wenye viwanja ambayo hazina shida waje kujengewa, sio ya serikali. Kitofautisha, ni mradi ambao unakuja ndani ya chama. Chama wana mali zake, serikali ina mali zake. Serikali ina shule zake na hata na chama kama jumuiya na shule zake. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inaleta kama sehemu ya shule za jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo hilo fungu wale wafadhili hatuwezi kuambia toeni hizo fedha muweze kuenda kuboreshea sehemu ambazo zina mapungufu katika shule za serikali. Ni ngumu sana. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, ndugu yangu Kiondo. Na Batuli yeye alisema kwamba habari ya kauli hospitalini na wazee hawatibii wakati wa weekend. Nadhani Daktari Mfawizi yuko hapa amechukua, nadhani utaenda kufanyia kazi bila shaka.
Na tutapata muda, utapata muda wako utaongea. Tutakupa muda unayo utasema machache yale. Pamoja yale unaweza kugusia uweze kuweka vizuri ili kwamba kwa sababu unajua ukiwa wanafahamu kinachoendelea inakuwa wanakuwa huru. Nafikiri utapata muda daktari. Na Mohamed ameongea habari ya viwanja vya wazi. Diwani yuko wapi? Au ino? Hebu ongelea habari ya viwanja. Ongelea habari ya viwanja. Ongelea habari ya viwanja vilivyo wazi.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Ubungo na msafara wako wote, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika kata yetu ya Sinza, lakini pia niwapongeze kwa ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa chama uliofanyika mwaka jana. Sasa niende moja kwa moja katika jambo ambalo limeulizwa katika hadhara hii kuhusiana na maeneo ya wazi, hususan uwanja wa Tipi ambao ndugu yangu kocha Juma ameuongelea. Ni kweli na sote tuliopo humu ndani tunafahamu kwamba uwanja wa Tipi ulikuwa kwa miaka takriban mitatu mfululizo ukitumika na Wachina ambao walikuwa wakijenga kingo za mto Ng'ombe, na baada ya mimi kuingia kuwa diwani nilikuta taarifa kwamba kuna mikataba ambayo iliingiwa hapo awali kwamba baada ya wao kuhitimisha mradi wao wangeboresha uwanja wetu wa Tipi.
Sasa kwa sasa mpaka wape daktari aone kwamba ungeongea wala. Mradi unauzindua Tutajua atatupa manake mtandaoni atatuelekeza. Wazungumza au tuzindue kabla ya kuongea.
Bahati mbaya hilo halikufanyika, na kwa sababu mimi sikuwa sehemu ya hiyo mikataba na mikataba hiyo haikuwa halali, basi mimi pamoja na mkuu wetu wa wilaya ambaye hatuko naye sasa hivi tulianza mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaurejesha huo uwanja kwa wananchi.
Kabla hawajaongea mwenyekiti wote waongee, alafu tunazindua na tunaondoka.
Tunafuatilia sana na elimu ni kipaumbele chetu, lakini katika eneo hilo nakwenda kumalizia kwamba tumepata matokeo ya kidato cha nne cha mwaka waliofanya mtihani mwaka jana katika shule zetu mbili za sekondari, yani Mugabe na Mashujaa, na hatukufurahishwa sana na matokeo ya mwaka jana, na kama kata tayari tumeshafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunainua kiwango cha ufaulu na tunatokomeza zero ndani ya kata ya Sinza. Na siku ya jana kwa maelekezo ya mkuu wetu wa wilaya tulifanya mkutano mkubwa wa kipekee ndani ya ofisi zetu za kata, ambapo tuliwaalika wadau wote wa elimu, walimu wakuu, wazazi na taasisi mbalimbali. Na kutokana na kikao kile, ndugu mwenyekiti, tumeunda kamati mahususi kabisa ambayo inakwenda kuratibu, kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunatokomeza zero, lakini pia tunaongeza kiwango cha ufaulu ndani ya kata ya Sinza. Ndugu mwenyekiti, nitoe wito na napongeza sana jitihada za jumuiya ya wazazi kwenye kata yetu ya Sinza. Tunaomba basi waendelee kushirikiana na sisi katika eneo hili la elimu. Wameshafanya kiwango fulani, lakini tunawaalika katika ofisi zetu kila mara wanapokuwa na jambo lao ambalo linaendana na kuboresha elimu, kuinua kiwango cha ufaulu na kutokomeza zero, basi waje, tuko tayari kwa ushirikiano ili kuona kwamba malengo ya serikali ya Mama Samia Suluhu.
Kwa kawaida mwongozo ulivyo ni kwamba ni lazima alitakiwa apate huduma, haijalishi kwamba alikuwa ni mzee, alikuwa hana hela ya kuchangia au alikuwa anachangia. Utaratibu uliopo ni kwamba ni lazima atapata huduma. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakisema kwa sasa hivi, kwanza nitaongea naye ili aniweze kunisaidia ni muda gani ambao alifika na alipata huo changamoto muda gani, ili na mimi niweze kufuatilia ni mtumishi gani ambaye alifanya kitu kama hicho. Pili, kama mtu yeyote atafika kituoni pale atapata changamoto, zipo namba ambazo anaweza akazitumia zikaweza kumsaidia kupata utatuzi. Katika mlango wote ambao ni chumba cha kuingia kwenye kwa daktari au kuna mbao za matangazo, kuna namba ya mganga mfawidhi. Ile namba imewekwa kwa sababu ya kuwasaidia wale wote ambaye atapata changamoto. Kwa hiyo mimi nawashauri kama utapata changamoto, ile namba iliyoko pale ukipiga, hata kama ikiwa ni usiku, huwa napokea na nakusikiliza. Au ukiona huwezi kupiga ile namba, ukimwona mhudumu yoyote muulize kiongozi wa zamu aliyepo muda huo.
Yule kiongozi aliyepo pale ana wajibu wa kukusikiliza na kukuhudumia. Kuna changamoto wakati mwingine zinatokea kulingana na udhaifu wa baadhi ya watumishi, lakini taratibu zilizowekwa katika kituo pamoja na utoaji wa huduma, mgonjwa hatakiwi kunyimwa huduma katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo napenda kumpa pole, na kama kuna mtu mwingine atapata changamoto, naomba tutumie mawasiliano hayo ili kuweza kutatua.
CCM oye! Naomba mpe afisa mtendaji wa kata.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kikubwa sisi kama management kata ya Sinza, nikiwepo mimi mtendaji wa kata ya Sinza pamoja na maafisa maendeleo, afisa ustawi wa jamii, maafisa watendaji wa mitaa, afisa afya pamoja na afisa mifugo, tumepokea, tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji na tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sana, kwa sababu sisi peke yetu hatutaweza. Tunategemea kwamba mtaibua vyanzo, mtaibua migogoro, mtatuelekeza na pia kutuunga mkono katika yale ambayo tunayatekeleza. Kikubwa mtusapoti, kwa sababu jambo linapotokea ama tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu, wengi wetu wamekuwa wakiweka kipaumbele katika kutetea yale ambayo sisi tunayasimamia. Kwa hiyo nitoe rai yangu kubwa sana, sapoti yetu kubwa na kufanikiwa kwetu kunaanza kutokana na nyinyi, na sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha. Asanteni sana.
Shukrani nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya kwa kutuzindulia mradi huu. Nisiseme mengi, ila moja tu kwamba sitakuangusha. Labda tu timu yangu hii ambayo imebuni huu mradi, tumechukua kila tawi mwakilishi mmoja. Naomba msimame ambao nimefanya hii kazi kubwa. Hakuna tawi limebaki, kwa hiyo kila tawi lina mwakilishi. Kwa hiyo msije mkatuangusha, mwenyekiti ameshaeleza hapa. Na hawa vijana ni wasomi ndugu zangu, msiwaone hivi, wana mawazo makubwa sana, na kuna miradi mingine mingi wataendelea kubuni. Nashukuru sana. Kingine ni kwamba nilikuwa naomba makatibu wangu wale, niliomba wachukue namba za wadau wote. Baadhi ya wadau wengi wamefika hapa na mwenyekiti na katibu wametutwisha majukumu mazito, lakini ni yale yale ambayo yapo kwenye kanuni ya jumuiya ya wazazi. Sitaki utani. Wiki ijayo nataka kila mtu alete ile ya wadau, ile orodha ya wadau na namba zao za simu, alafu tuanze kazi. Kingine sina zaidi ya kuwashukuru wote wote mliokuja. Ninashindwa sijui niwape nini, lakini Mwenyezi Mungu awabariki, sababu mmenisherehesha vizuri shughuli ya leo, na jumuiya zingine na viongozi wengine wa chama na serikali, mnapokuwa na mambo yenu mtujulishe, na sisi jumuiya ya wazazi tutaunga mkono kwa 100%. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niruhusiwe kusema kwamba kikao nimekifunga rasmi. Basi niwatakie jioni njema, niwatakie usiku mwema.